Nachotaka kusema kuna umuhimu wa kufanya mazoezi. Umuhimu wa kufanya mazoezi katika kiafya, kiakili, kiuchumi, kimahusiano na jamii. Katika kujua nani hasa ambaye anatakiwa kufanya mazoezi, ni kila mtu anatakiwa kufanya mazoezi. Tunaanza katika umri wowote, mtoto, msichana au mvulana, watu wazima na wazee pia wanatakiwa kufanya mazoezi kwa sababu ya faida nyingi za kufanya mazoezi. Kwa sababu kila gonjwa linasababishwa na kinga ya mwili kushuka, na mazoezi ni tiba ya asili mojawapo ambayo inaongeza kinga mwilini, na ukiongeza kinga ya mwili means hata magonjwa hayatakupata. Kuhusu nani anatakiwa kufanya mazoezi, kila mtu anatakiwa kufanya mazoezi. Si kwamba kwa sababu mnene ndo anatakiwa kufanya mazoezi, mwembamba. Hata mimi unavyoniona si mnene na nafanya mazoezi kila siku. Kwa haimaanishi kwamba kufanya mazoezi ni kupungua uzito. Kufanya mazoezi ni kuwa, nasema, mkakamavu, kuwa na nguvu ya kufanya kitu fulani, kuwa na akili ambayo inaweza kuchanganua mambo haraka. Mazoezi yanaweza kufanyika sehemu yoyote, iwe nyumbani, iwe gym, inategemeana unataka zoezi la aina gani. Gym inakusaidia kwa sababu kuna mashine ambazo mashine zinausaidia mwili wako na misuli yako kwenda vile ambavyo inatakiwa kufanya. Lakini kama huna mashine, ina maana akili yako na mwili wako wenyewe ndio inabidi uzicontrol misuli yako iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo unaweza kutumia badala ya kubeba chuma nani gym, unaweza kutumia nyumbani chupa ya maji au ukajaza mchanga kwenye maji. Badala ya kutumia benchi tunaita gym, unaweza kutumia meza ukafanya mazoezi yako ya mikono. Unaweza kumtumia hata mwanao ukamnyanyua ukafanya squats, ukatengeneza mikono yako vizuri. Unaweza ukatandika mkeka wako vizuri ukafanya mazoezi ya kupunguza tumbo. Si lazima gym. Japo gym kuna umuhimu kwa wale ambao hawajui jinsi gani ya kufanya mazoezi, kwa sababu gym kunakuwa kuna walimu. Gym pia kuna mashine ambazo ukikaa yenyewe inakupeleka moja kwa moja, si sawa ambavyo ukiwa peke yako ukazicontrol misuli yako. Ushauri wangu ni kwamba mazoezi ni kwa kila mtu. Kwa mtu ambaye anatakiwa kufanya mazoezi si lazima wale ambao wameshauriwa na daktari. Kwa sababu mtu ukishauriwa na daktari ina maana unaumwa tayari. Lakini cha muhimu ni kwamba jitahidi usiache kufanya mazoezi. Hata dakika 5 unaweza kutumia dakika 5 tu zinatosha sana kufanya mazoezi.